Ni kwamba mwaka huu wa 2022 marehemu aliondoka hapa akaelekea porini kujisaidia. Alikwenda peke yake huko porini. Ghafla akaona wingu limetokea jeusi, akapata kizunguzungu. Lile ambalo familia itagusia ndiyo taarifa sahihi na ndiyo inayotakiwa wewe uipeleke popote uendako.
Bakala etole muyibwa na besuto lwetu. Omuntu ebinwa ne mwana olojera libwacho seki tamulondelonde ini waiba mwana. Biso obalonge kolo achungula nibo ola obe mwana tosula nyewe meshi obe wa ombelese bachina lyake ba oo wake banyekyo banue bakwa bibase bakwa mienda tushiola nya mwana na ine seki wa mwana shina pata hata shilingi ka ni moibwa double double na ongojo ashangojo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Tumesimama kama familia ya watoto wa Bulambo. Kabla hatujatoa hotuba fupi ya maisha ya marehemu, nitangulize hili. Babembe bikyotenda bi ashi ela mteki yakyoshela. Mara nyingi tuna kitabia ambacho tunakwenda kujijengea, kutapakanya taarifa ambayo haijatoka kwa muhusika. Niombe samahani. Lile ambalo familia itagusia ndiyo taarifa sahihi na ndiyo inayotakiwa wewe uipeleke popote uendako. Miwechi. Na kabla ya yote nimkaribishe kijana asome kwanza hotuba fupi ya maisha ya marehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kusoma hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Makongo Andrea Mwela wa familia ya Balala Baengwa Bashi Ashibo. Marehemu alizaliwa mnamo mwaka wa 1960 tariki 7 mwezi wa 9. Mahali alipozaliwa ni Kongo Kalemie Mtoba. Mama wa marehemu aliitwa kwa jina la Marcelina Makongo wa familia ya Bashiuma Bashi Mongelwa. Mke wa marehemu aliitwa kwa jina la Safi Buela Prosper wa familia ya Basombo Bashi Abwe. Mama wa mke wa marehemu aliitwa Esther Makongo wa familia ya Bashi Buchuma, nyumba ya Alambe, nyumba ndogo ya Mongelwa. Kuzaa. Marehemu alizaa watoto 10, wa kiume 3, wa kike 7, jumla 10. Walio hai ni 9, wanaume 2, wa kike 7, jumla ni 9. Aliyefariki ni mmoja mwanamume. Wajukuu jumla 17, wa kiume 6, wa kike 11. Elimu ya marehemu. Marehemu alisoma hadi darasa la 6 la sekondari pale Kalemie Lubuye. Shule nyingine ilikuwa shule ya Biblia. Alikuwa na degree 3 za Biblia. Kazi ya marehemu.
Marehemu alikuwa katibu wa Umoja wa Makanisa kambini Nyarugusu hapa tulipo. Pia alikuwa mwenyekiti wa TAG hapa kambini. Pia alikuwa mwenyekiti wa CAEP hapa kambini. Hizo ni kazi zake. Magonjwa ya marehemu. Magonjwa, marehemu alianza kuumwa tangu mwaka 2022 kwa magonjwa ya presha. Ndio magonjwa ambayo marehemu aliumwa. Marehemu alitibiwa sana hapa kambini, haikuwezekana. Alafu tukaenda naye Kigoma, akapata uafadhali, tukarudi. Lakini tulipokaa tena akaumwa tena sana, tukaenda naye Mwanza katika hospitali ya Bugando, akapata kaafadhali, tukarudi. Lakini tuliporudi tena magonjwa akaendelea, tukaenda naye tena Bugando huku Mwanza, alitibiwa sana sana, lakini hali ilikuwa ngumu, tukarejea tena hapa kambini. Lakini pia tuliporejea hapa, ilipofika tariki 2 mwezi wa 9 mwaka 2025, tukaenda naye hospitali kuu pale hapa Mengu. Alitunzwa pale kuanzia tariki 2 mpaka tariki 7 mwezi huu wa 9 mwaka 2025 saa 10 alfajiri marehemu akaaga dunia. Kwa hiyo marehemu aliishi miaka 63 hapa duniani. Asante kwa usikilivu.
Benumi Wechi, na ni hapo tunataka tukazie vizuri, ni kwamba mwaka huu wa 2022 marehemu aliondoka hapa akaelekea porini kujisaidia. Alikwenda peke yake huko porini. Ghafla akaona wingu limetokea jeusi, akapata kizunguzungu. Alijaribu kujitahidi vya kutosha, haikuwezekana. Marehemu akajikuta yupo chini. Alijaribu kujitahidi ili aweze kusimama, haikuwezekana. Mambo yakaenda sivyo. Mungu sio Asumani, kwa bahati nzuri alikuwa na simu mfukoni. Sasa alipokuwa na simu mkononi, ikabidi aichukue simu, akafanya mawasiliano na watoto wake, akawapa maelekezo na shida ambayo imenikuta, sina uwezo wa kusimama na kutembea. Nafikiri siku hiyo alifika muda wa saa 2 za usiku, wakamleta hapa nyumbani. Hali ikawa kabisa ya sintofahamu. Baada ya kumwelekeza hospitalini, ndipo madaktari wakagundua kilichosababisha ni presha ambayo ilitokea kwa kasi. Benu Migwechi. Na tangu siku ile hadi sasa marehemu hakuwa na afya nzuri tena. Pamoja na matibabu yote ile, hali ya afya ikaanza kuzorota, ikiwa na maana kwamba marehemu ameugua muda wa miaka 3. Na kuna siku kabisa watu walijiuliza, marehemu huyu jamaa yuko wapi? Alikuwa haonekane kwa sababu ya hali hiyo. Watu wa karibu walijua yuko wapi na nini kimemkuta. Benu Migwechi. Hili tulitaka tuliweke wazi kwa sababu ndipo mahala ambapo tunaunda taarifa ambazo hatujui zimetoka wapi. Kikubwa ni kwamba Familia, watoto wa Bulambo wanasema kwamba sisi hatujamlilia mtu awaye yote yule kwamba amehusika au hajahusika. Kuna methali ya kimombo inayosema kwamba twaenda wetu mwechi twania ol uilindi tolemolela twawana e nalugu beno miwechi. Hili tulitaka tuliweke wazi, maana tabia za binadamu hazieleweki. Biso umwano twikelele uliongela kiwa shiechile in. Sio taarifa nini ya familia. Na kama kuna lingine basi atajuana na Mungu, lakini tunachokijua kama familia, hicho ndicho kilichosababisha matokeo ya kifo cha nini cha marehemu Beno Miwechi. Kwa kumalizia ni kwamba inawezekana unategemea kwamba tukupe taarifa ya msiba kwa jumla utakavyoenenda, lakini utakuwa baada ya kutoka wapi? Malaloni. Maana tunakwenda na nini? Na muda. Beno Miwechi. Ni mwombe tu mjomba mtu alisema ana neno la kuongea, akaribie ili aache nafasi kwa wengine.
Miomo kama mwamona nachotenda mwake mwitu lishilimbwela kujisaidia abila yo jisaidia iunda ashilundubula beno miomo mangu monamanya kusaidia kwingine bo mwamona banu bale ano bale bashi uma na basombo batu bachotete na bale basi uma na basombo babutano bili Bulambo alubuta bana basatu babondo muchangi neitumela tenda ebembe mwana wo bale aimuchibwa Yola wa abele Nkobe wa sato mwenda Yola ole iwalubuta Sango na Bungwe benu biyomo Nkobe ine na Nsombo Nkobe alubuta wake mwana uchu yakwa na buta bana babili Lwamba lwa Mputu na Umakele inabomo isebomo Lwamba iwalubuta Nsombo na Umakele ashibota Buchuma Buchuma alubuta bana batano Ekechi Alambe ishulo wake wa uno Alambe na Maasa asamba Munga na asukulu ngendo na icha ya Maasa ashebwa china la shulu wetu Nkobe benu miomo nala kababondo bi Mungu byatenda ebunde
Yes, sir.
Ebunde yatenda mwe elia ebamubwela bashi umebo bange na abasombo batenda bi bana ungwa omuntu ayo tunani aloloko aloloko utubwela utuntu walo mwalo baba shume bakishike matu ata ono uchufunga nini bafunga ina kembe mwe ele yatenda mwe ele yatenda ebonde inosi nina ungu ine na nsombo nibo hey aloko utubwela utuntu wanloka beno miyomo.
Mwichu na yitile mbele yetu. Wichu a omone onu mwechi ule seki wa nobe ule nyaki wa nobe. Na ya asatu witu ba mtihani. Na somene kole primaire yani yosi yanja somo la kwanza pakale ntuba ali afizi mwetongo. Bana masomo maele bikando bechiba yo alaka bikoko maombwa yenga mana masomo. Twalo eta mtihani lo mulusuku examen ya mwisho. Twabe wambuka bitu bose be twetele mtihani yambuka. Mwalimu ashanji tolola ole itando echa olya unge yalya unge yalya. Betu bose twamaliza mtihani washika lo mwini twale yase. Mwalimu ali mumleka. Mwalimu ashia ayo enda ile kopi isanga woza ashikule miuza ainene nao.
No kalatashi takwande kwa itwata enga ale muchukuru. Na ya asatu nikamane mahakama uboshina yo mahakama hakimu akiotisha sana na shia makera au iba shahidi unamona ule mulana hakimu eyomba bato basi bikimana na batu ichukuma unaza mangole shetani benu miwechi nikiutaki bembe manga lumbaka wetu ulitombwe pamoja twashichwa uno abandu Tanganyika lakini nicho bantu ulitombwe bene bene miwechi. Sasa nilimutaki tenda obanda na bechu bana babulambo. Bechu bana babulambo. Yalo bale o elitenda nibo. Biblia yatobwela nibo olya washa ombelecha bato bamwake numba. Asona mangita mloki. Tulimutenda bupakano anu bino. Lakini ole bamo bale bapashitere bale bakileshito ombelecha familia ingela mbulambo ale moema nibule bupakano. Beni unakulo na seki na kama ngwimani tenda bini mutenda. Ine nile msoshi wa bulambo nkambia Nyarugusu na ombele chebunde y'abasango babungwe na bashimwenda. Lakini limtumishi wa kanisa bili mu mwanene ya. Lakini shina la kila yane bonde lumbakanile msoshi wa kanisa. Shikelo munshi minjole hano una eta wake mwana sokonjwa ashiwenda mshinya akacho tenda kwa londo. Talelo balo lulo. Talelo balo. Lakini tulimubulwa betu ba ombele chabo bulambo nibo tulimu eta lobolo etoma na tocha benu. Ole mshinyaka asokonje wake mwana ashiwenda mshimbinji acho ntendela walondo alebe. Nange tawito yendewe tawa eta lobolo. Miwechi. Tubundane obo obo. Bechubulambo tulimanga etu ele mutanga chaile mwalule tehano tona eta sensa. Bechona bulambo tuli majorite yano. Lakini wa yosango kalatashi yeto ule mocho elo yanduko chobe i osishika be afalanga no bole na chumfuko. Ule nsembo sana ule lumba kababembe atenjilo lu u akyoba moto. Ato bonde matwa mienda nibo mumuyolanya mwana. Iyanja no kyanga marifuko. Byabele ole bibyo. Byabele ole bibyo. Iyanjo asili no kanisa mwashimimona. Lumbakala etole muyibwa na besuto wetu. Omuntu ebino ane mwana olojeni bwacho seki tamona ndelonde ini waiba mwana. Biso obalonge kolo a achungula nibo ola obe mwana tosula nyewe meshi obe wa ombele bachina lyake ba o wake banyekyo banue ba wabibase ba wa mienda toshiola nya mwana na ine seki wa mwana shina pata hata shilingi ka ni muhibwa double double na ongojo ashangojo ni muimana etelo mbochi mbana njamii ya Babembe nkambia Nyarugusu na imana etelo mbochi njamii ya Babembe nkambi ya Nyarugusu twala anianja eno ikyanga wowe mwana na yaleba to olwa iolanya michiriko na binge byose leka bachobe amale na mwana konda se kimenya kibitu anase awe ono mwana kilale na ono mwana wakilo mama lishikonda to ebile bocha bachina lake ombelese bomienda mushika beleo benu miwechi nikelele nibo eyi yatoma na imana aba ochwane mukakeline akanyamanga mbakana iwe nafasi miwechi longi.
Miomo babuchwa banduko chane nafikiria kila ose aswakilwa na yatenda mmochu wao, lakini tumanye nibo tumuswakilwa ngana tatushibiete bibi. Na kabla ya byose ninatenda nibo munu mwechi na nyatelwa Na bilombo chio matua lwande na lwande banatangilu imana ili bamonywe na umati wa batu. Tushiane babo iba bilombo chibao matua mboo na mboo ichuba muchunge netu obanda na ono mwechi. Na bivyo ni mutaka isoma hotuba fupi ama maisha mafupi ambapo marehemu amekwenda kukaa na sisi katika mji huu wa O3 na kazi aliyokwenda kuifanya. Mzee alitumika Odi Village kwa muda mfupi kuanzia mwezi wa 10 2010, na muda huo alikuwa de classe. Make maana uno mochu alotumi abo de village na uno ale de classe, lakini tu uno mochu ewi iba de village na itoma twatenda nibo kwa muda wa nia aloshikelwa na wabele de village me epindi alonyata omona nibo ono mochu astahili ishikala kwela nafasi belu miomo ishikwa lake leli mone anibo ono mochu abele ntuwekima abele mochu wastahili iba ile nafasi ubanda nilombola. Kwa hiyo bechu ete bechu ine ide village wa O3 nile na benge benge ya mulu banduko chane mpaka ino ikianga ishikwa na uno mochu. Baada tu ulya mwene yake nafasi choloboa ono mochu alo oto alonge aliaka de classe na mpaka bikyanga byose bino mochu aawa ale de classe. Uno mochu aluingela bo de classe yanja mwechi wa ntoba 2009 mpaka eno ikyanga bino la kitu ichimina uno mochu atumi amia ikomi na ntoba alembo de classe. Twitoche tabele bange batu banatumia yake nafasi ili abashikele babeleo, lakini byalomone a mochu uno astahili ibao mpaka mya yose ikyo. Kwa hiyo ete binatangulizi tenda ueno epindi ine enile de village mochu ashilone mshauri wa mulumanga tema wane wa babacha iyala uno mochu bamanga bamotenda nibo itumi ela jamii umboka itoma ntutanaba itumi ela mwene ombe tomochimba babochu tomochimba lelilolana na hali yobe ya maisha mobe angaole mtu wabobe atanibo kama tole de village atanibo tole de classe obole na bobe nosi.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumesimama kwa sababu imetubidi, lakini kwa ndani moyo unaumia, na haswa kama mimi nafikiri naumia zaidi ya watu wote, nafikiri hivyo, lakini tu imenilazimu kuwepo hapa, sina ujanja. Naomba tuisoma Hotuba fupi ya maisha ya marehemu katika huduma za kiroho. Marehemu kwanza amezaliwa katika familia ya Ukristo, na baada ya kuzaliwa katika familia ya Ukristo ameishi kama Mkristo. Na baada ya hapo mwaka 87 mzee alibatizwa pale Mtoa DRC. Baada ya kutoka Mtoa aliteremka Ubwari, alikaa pale Lubomo. Lubomo alikuwa mwimbaji, lakini pia baada ya uimbaji mzee alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana makamu stasio ya Ubwari. Jina la Bwana libarikiwe. Likatokea janga la vita, tukaja tunakimbia, tukafika Nyarugusu. Sorry, tukafika Rugufu. Baada ya kufika Rugufu, mzee alikuwa mwimbaji wa kwaya ya Habari Njema.
Yes.
Baada ya kuwa mwimbaji wa kwaya ya Habari Njema, tena akateuliwa kuwa mwenyekiti wa vijana. Baada ya hapo, wakati yupo mwenyekiti, akaenda shule ya Biblia. Habari za shule ya Biblia familia imeongea. Basi wakati yupo chuo akachaguliwa tena kuwa mwalimu wa mahali, yaani sinagogi ya A1 A4. Baada ya kuchaguliwa hapo, mzigo ukawa mzito, akaacha uimbaji. Baada ya kuacha uimbaji, akashikilia nafasi ya ualimu wa sinagogi, lakini pia mwenyekiti. Ikaonekana mwenyekiti haitoshi, akachaguliwa tena kuwa mshauri. Akawa mshauri pale wa kanisa. Ikatokea vumbi jingine, tukaja Nyarugusu. Baada ya kufika Nyarugusu, tumefika Nyarugusu, tulikuwepo na jengo moja la makusanio ambapo ni jengo la kanisa la CAP pale D1. Alivyofika pale tena akachaguliwa kuwa katibu wa kanisa. Baada ya kuwa katibu wa kanisa pale, tukawa na section mbili. Wakati zimetengenezwa section mbili, ikabidi pawepo na uongozi unaosimamia section hizo mbili. Ukapitika uchaguzi. Baada ya uchaguzi akachaguliwa kuwa mshauri. Baada ya kuchaguliwa kuwa mshauri, akaacha ukatibu, akabaki mshauri. Na baada ya kuchaguliwa kuwa mshauri, ikasimama sinagogi ambalo jengo lake ni hili hapa. Na hilo jengo akachukua yeye kama mwalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya hilo jengo kuwepo na yeye kuwa kama mshauri, haikutosha, akachaguliwa tena kuwa katibu wa section, ambapo ni katibu wa section ya pili. Baada ya kuwa katibu wa section ya pili, mchungaji ambapo alikuwa mwangalizi, alikuwa anakaa M3, akaaga dunia. Baada ya kuaga dunia, ikabidi ufanyike uchaguzi. Ilifanyika uchaguzi, akachaguliwa yeye kuwa mwangalizi wa section ya pili, alafu tena mshauri na mwalimu wa sinagogi la Otra. Jina Bwana libarikiwe. Baada ya hapo ilibidi tuweze kufanya taratibu ya kukamilisha kile ambacho tulikuwa tunakifanya kwa ajili ya mfuniko wa TAG.
Sasa tukawa tunadumu huko, tuna mfuniko wa TAG, tunafanya huduma lakini tumefunikwa na TAG. Jina la Bwana libarikiwe. Hadi leo tunavyosema leo hivi, ukienda huko nje ukaita CAP hawatakupata, lakini ukaita TAG utatupata. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji mheshimiwa TAG, ningeomba mara moja tu usimame upunge mkutano angalau hata mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndio mfuniko wetu unaotufunika kizehebu. Wakati anatumika kama mchungaji wa sinagogi, huku tena anatumika kama mchungaji wa section, alafu huku anatumika kama mshauri. Juzi juzi tu baada ya mzee wangu Baba Nyaminyanya kuondoka, ikabidi pafanyike na uchaguzi. Sorry, kabla hajaondoka akachaguliwa kwenye ofisi ya Umoja wa Makanisa kuwa katibu msaidizi wa ofisi ya Umoja wa Makanisa. Huku kama mchungaji mwalimu wa sinagogi, kama mshauri, kama mchungaji wa section, lakini tena kama katibu msaidizi wa Umoja wa Makanisa. Baada ya mwangalizi wangu kuondoka, ikabidi tufanye uchaguzi. Wakati tumefanya uchaguzi, akachaguliwa yeye kuwa mwangalizi wa kanisa la CAP Kambini. Jina la Bwana libarikiwe. Amekuwa kama mwangalizi wa kanisa la CAP, lakini pia akateuliwa kuwa mwangalizi makamu wa TAG Nyarugusu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akawa hivyo. Baada ya hapo magonjwa yakamwasibu. Baada ya magonjwa kumsumbua, mzee aliingia kwenye matibabu kama hivyo, na jana hiyo kama jinsi ameshawahi kusema kwamba Bwana akampenda zaidi yetu, na leo tunahudhuria mzoga. Hivyo basi, kwa miaka ya huduma ambayo mzee amefanya kuanzia 87 hadi leo, mzee amefanya miaka ya huduma miaka 36 ya huduma. Sema amen. Hivyo basi, ili kwamba niweze kukaa chini kabisa na kutamatisha maneno yangu ya mwisho, hebu nimwalike katibu wa TAG Nyarugusu au mzee wangu wa TAG Nyarugusu kwa hiyo fupi ambao yuko nao. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tuna majonzi makubwa kuachwa na mzee wetu. Nataka nieleze kwamba baada ya kuwa tunafunikwa na TAG, kanisa mbili zimefunikwa, ni Kadafu na CAP. Aliyekuwa msimamizi wetu ni mzee Kiza Benjamin Mlenda, na makamu alikuwa mzee Ebamanya Minyanya. Ebamanya alipoondoka, yeye mzee Makongo akaingia, na alipoondoka mzee Kiza, yeye akaingia nafasi ya Kiza. Ilikuwa 2024.
Na alipoondoka mzee Kiza, mimi nikapewa nafasi ya kuangalia Kadafi, nikawa makamu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipoingia kwenye magonjwa aliniita akaniambia chukua hatamu. Hivi amefariki akiwa ndiye kiongozi wetu TAG, lakini anayetumika ni mimi. Amena. Kwa hiyo mzee wetu ameondoka, lakini ameacha kazi ipo. Tuna majonzi makubwa, mzee ameondoka. Kwa kweli nafasi yake hatujui, kwa sababu tumepoteza ushauri. Tunasema Mungu awe pamoja naye huko alikokwenda. Amen.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.